Yes bwana, mabibi na mabwana, leo tukaribie tena bwana. Leo nitakuwa na spidi sana, lakini ni kitu cha kuelekezana taratibu, na kitu chenyewe bwana, nataka tuelekezane namna gani tuna install Purity. Watu wengi wana install, lakini changamoto inakuja kwenye kuifanya Purity ionekane kwenye FL. Bwana, Purity yangu ni hii hapa, ngoja nitie chini kwanza FL. Purity yangu hii hapa. Cha kwanza kabisa nafanya extraction. Extract here. Yes, faili linajitengeneza la Purity hili hapa limekuja, acha niliweke hapa. Tunafungua ndani, setup yangu ni hii hapa. Bwana, naanza kufanya instruction. Naanza kufanya installation na yenyewe inakuwa kama hivi. Tuna install, yes.
You want to have a pro release, here it is. We only deliver professional releases.
Tupunguze sauti kidogo ya hii inatupigia kelele sana bwana we. Sasa bwana, cha kwanza kabisa welcome to the Lusonic Purity hizo hizo hizo, tuna next hapa, tutatia tiki kote, unaona eh? Na tukishatia tiki kote hapa, cheki hapa, unaona hizi hapa sasa ndo wanakuambia kwamba hizi ni zinaenda kukaa wapi. Tunaanza na hapa browser ya kwanza, unaona eh? Imesema inaenda kwenye program file, program file inaenda kukaa tu hapa nje. Sasa hii itakutesa, nikwambie tu itakutesa. Kwa sababu gani? Ukirudi hapa, hii hapa imekaa hapa, au sio? Yes, hapo hapo, hii itakaa hapo nje, sawa. Hii ya pili hapa nayo make sure inakaa fresh tu, ufanye yani hapo usifanye mabadiliko yoyote. Baada hapo una next. Baada ya next, hii hapa wanakuambia shortcut yake ikae wapi, where setup place the program shortcut. Unaachana nako, una click tena bwana, goma litakuwa kama unavyoliona hapo, unaona eh? Tuna install, bonyeza install, inaanza kufanya installation. Hiyo inafanya installation, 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 installation inafanyika, inamaliza piu piu, yani hapo inakuwa installation imaliza. Sasa zoezi linakuja sehemu moja, watu wajiuliza kwa nini huaga huku hazitokei? Hapana, ukienda huku bwana, kuna kitu kimoja ambacho cha kuzingatia. Ukienda kwenye FL hapa kidogo tuwe makini na tusikilizane. Ukienda kwenye FL, ukienda kwenye, tuipanue yote tuone vizuri. Ukienda kwenye option hapa utakuwa na manage plug. Yani hapa sasa una manage plug zote ambazo umeinstall. Na ukienda hapa upande wako wa kushoto kuna hiki kichumba hapa kina rangi ya blue pembeni, lakini ndani wameandika tu kuna VST3 program file sijui nini na nini na nini na nini. Bwana, hiki kazi yake ni kuselect kwamba hiyo plug ambayo unataka kuiweka ipo kwenye nini. Sijui umenielewa? Sasa kwa kuwa tumeinstall Purity, inakuwaga mara nyingi na faili lake linajitengeneza. Cha kufanya unakuja hapa. Unaona hii? Umeona hiki jumlisha hapa, hiki cha kujumlisha, hiki cha kutoa, hiki cha kutoa, maana yake ukitaka kutoa hii, ukitaka kutoa hili. Sasa unabonyeza hapa pop. Unaona eh? Afu unabonyeza local disk C. Kama itokei hapa basi utaenda kwenye my computer, afu utaenda local disk C. Yaani my computer kama hivi, kama hivi, afu unaenda hii local disk C. Afu unaenda program files. Nafungua. Kwenye program file hapa utakutana na Lusonic Purity. Bwana, Lusonic hawa ndo Purity. Unawa select, afu unabonyeza select folder. Lenyewe linakuwa limejiweka ambalo ni hili hapa. Baada ya hapa unafanya find installed plug, unazifind sasa kwamba plug yoyote ambayo utakuwa umeinstall sasa hivi mpya tofauti na mwanzo ulivyokuwa umefungua zitaingia hapa, lakini zitakuja zikiwa zina rangi ya njano. Umeona hii? Hii mimi nishaitia tiki sababu nisha install. Kwa hiyo hii hapa utatia tena kitiki pap. Ukishatia kitiki iko kaa kinyota, maana yake plug yako sasa unaenda kuiona. Ukirudi huku bonyeza hapa Purity, where are you? Huyo hapo, bonyeza Purity. Purity ina load hapo, mzigo unakuwa umefunguka. Na unaanza kupiga kama kawaida. Sijui tumeelewana eh? Kwa hapa Purity yako imekuwa iko safi kabisa. Bwana, hiyo ni namna gani inaweza kuinstall Purity.